Bakari! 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 Shikamoo.
Ah, vipi?
Safi.
Sawa.
Nilikuwa namuulizia Bakari yupo.
Wewe wa nini?
Nataka twende kijiweni.
Wewe una kazi ya kufanya.
Kwa nini ba mwenyewe?
Tabia zako haziendani na wewe.
Mimi nina tabia gani tena jamani?
Vipi mwenzetu? Uko ulikotoka kwema?
Dada, hivi mpangaji wako ananichukuliaje mimi? Eh?
Mpangaji wangu nani sasa humu ndani?
Sio jita Chuga. Dada, nimekuta Chuga huko anafanya vitu kijinga jinga. Na mshauri na ananisema mimi kibao.
Eh? Chuga amekupiga.
Mimi? Hey, hey.
Chuga kaya kanyaga.
Wewe mwenzetu kweli wewe au? Eh?
Ah, changamoto hiyo. Mimi mwenzenu. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Umekamilika kabisa yani, umekamilika yani.
Eh, mimi niko sawa.
Umetimia kabisa.
Na matimi yangu, maana sio kutimia peke yake, na matimi yangu ninayo.
Wewe kwa nini mbea? Tabia za kina mama hizo. Nashangaa unafanya wewe mtoto wa kiume.
Yupo nani nani? Bakari.
Wewe wa nini Bakari? Bakari wa nini? Mbona unang'ang'ania Bakari Bakari? Bakari wewe wa nini? Hapo bwana sikia bwana. Wewe ni mpangaji wangu, si ndio?
Ndio.
Sasa nakwambia hivi, achana na mwanangu. Sitaki urafiki wa wewe na mwanangu. Wewe ndio unampotosha mwanangu. Kwa hizo tabia zako na urafiki na mwanangu utaniharibia mwanangu. Sitaki. Yaani naona kabisa kuna dalili za kumpoteza mwanangu. Yaani naona kabisa sitaki. Kuanzia leo hii ninapoongea na wewe hapa, sitaki urafiki na mwanangu. Umeelewana?
Basi sawa.
Si unaishi hapa kwangu? Naishi mpangaji wangu. Safari unahama.
Hapa mwenye nyumba.
Nakwambia hivi. Safari hii unahama. Sitaki kukuona ndani kwangu.
Basi niko nyumbani.
Fanya kwenda.
Au naenda nje basi.
Utajua wewe.
Haya basi.
Ah, wewe nenda bwana.
Sasa sikia nikwambie mdogo wangu, pole. Yaani yule Chuga mimi najua kwako ni mtoto mdogo sana. Yeye anatamba mchana yule. Sisi tutaonyesha tunavyotamba usiku. Sawa mdogo wangu?
Dada. Chuga sio kunipiga mimi kibao namna hii. Sasa nasema hivi. Hey, atama nyile visoga.
Mimi najua Chuga ni mtoto mdogo sana kwako. Sawa, pole. Pole basi. Pole, hadi vidole jamani.
Tunauma.
Amekuumiza mpaka vidole vinaonekana.
Anauma.
Wewe ndugu wangu vumilia. Vumilia tu tena, muangalie kwa nukta.
Sio kwa mbao huo. Kama ni kesi tatu tatu. Hivi.
Pole mdogo wangu na mikono hii.
Taratibu dada.
Basi pole, ngoja kuchukulie maji.
Kabla ya maji, maumivu haya. Maumivu haya. Nataka yamrudie maji.
We mwache. Hata mchana usiku zetu.
Mimi ndo Jaki.
Kwa maisha kweli mnanifuatilia. Uchawi nini bwana?
Niache.
Bwana jirani, hapa Juzi kuna maneno linaelekeza sijui namna gani mazingzong kibao, lakini sema kumbe ile mazingira nature mwanangu, hii nyumba hii ujue, nyumba ujue.
Nilikwambia lakini ukaona sijui nakutaka sijui namna gani vipi. Humu ndani mna mazingzongo ya kutosha. Unaweza ukaweka chakula usikipate, unaweza ukaweka maji na usiyanywe. Kulala pia unakosa. In short, yani kuna tafarani za maana.
Sasa si afadhali ya wewe.
Taratibu hapo humo ndani.
Na mimi kuingia ndani nikute bahari.
Wanangu, samahani kwa kuwasumbua, nimewaita hapa na mambo mawili ya kudiscuss hapa. Yaani ni kwamba ndani ya hizi siku mbili nahitaji kusafiri. Ndio. Kwa hiyo haimaanishi nikiondoka hapa basi kila kitu kiwe kimekaa vibaya. Sisi tunaelewana? Cha kwanza, mazingira ya nyumba yangu nahitaji yawe safi. Na hilo jukumu naliacha kwa wewe mama. Najua wewe utanitunzia mazingira vizuri sana ukishirikiana na Bwana Bakari.
Sawa, nimekuelewa.
Tumeelewana?
Shaelewa.
Huyo ni dada yako.
Hapo kwenye swala la usafi hapo nimeona tu baadhi ya watu umewapa majukumu. Mimi hujanipa majukumu yoyote yale. Ila sio mbaya. Mimi nitabaki na Bakari.
Afu hiyo mimi sikukubali wewe, unajua.
Sasa kama majini juzi nimekaa kitu changu pale.
Sauti wamo humo ndani.
Wanazingua bwana.
Shida sio kuzingua. Na shida sio kupata tafarani. Mtu akipanga anataka amani ya moyo na utulivu. Kutwa mtu anashinda kuhangaika, akirudi anataka kulala.
Kwa mchongo upo vipi yani hapa?
Kwa upande wangu mimi kusema ukweli nimechoka. Yaani nimechoka na hii hali sana.
Hizi dharau. Sasa cha msingi hapa mimi nachoona tumtafute yule dalali.
Sawa.
Tukimtafuta yule dalali mzizi wa fitina wote utaisha. Mimi nadili na yule. Sema nini? Hawachawi mimi siogopi kwa lolote yani. Kesho mapema tu asubuhi nigongee hapo, tunatoka tunaenda kumtafuta yule dalali au vipi?
Sasa mambo haya siri, unajua kama wachawi wanajuaga.
Wachawi wakina nani babu?
Haya. Nilikwambia ukaona nakutaka. Sasa hizi wachawi wakina nani? Wewe subiri.
Hapo changamoto wewe.
Ni changamoto kweli. Sasa mimi kusema kubaki na Bakari kwani nimesema vibaya?
Bwana wewe nisikilize kwanza. Hebu achana na mwanangu basi. Kwani si nishakukanya? Wewe. Ujamaa na huyu mimi sitaki. Tumeelewana? Wewe ujamaa na mwanangu mimi hata sitaki. Wewe hapa. Hilo la kwanza. Wewe kaa tu hapa mpaka kodi yako iishe. Tumeelewana? Nimemwambia huyu hapa ndo atakayehusika na swala la usafi, ila sio wewe. Wewe unaweza kufanya usafi wenyewe kwanza. Twendeni kwenye swala la msingi. Kodi yangu. Tumeelewana jamani? Mtanitumia kodi yangu aidha kwenye simu au popote nyumbani nipate kodi yangu. Kwa hiyo mama, tumeelewana, si ndio?
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Kwa bwana, nisikilize. Huyu muone kama dada yako.
Mimi nitamheshimu.
Na na imani unalifahamu hilo.
Nalifahamu.
Ndio. Ila najua kichwa chako kibovu kama huyu mwenzio. Maana ni wote watu wa aina moja, siwaelewi kabisa. Samahani kwa kuwasumbua, mkaendelee na majukumu yenu. Wewe rudi hapa. Nini?
Naenda kule.
Hapa tumebaki mimi. Hivi wewe? Wewe mwanangu kweli au nimesingiziwa? Maana sikuelewi.
Sasa wewe uone jinsi tulivyofanana mimi na wewe. Yaani kopi kabisa.
Sawa, we mtoto wa Kiislamu, haya mavazi gani?
Sasa hapa mimi mzee nimevaaje jamani? Si nimevaa vizuri tu jamani hapa wewe unaona kabisa.
Unakuwa hivi wewe?